Halo.
Hello.
Curfew tunakimbiza ama tukimbizi?
Quarantine, lockdown.
Tunawangoja tuwangoji.
Curfew ni wase curfew.
Curfew, wase curfew tu. Ando hapa kwa nje.
Oh, onyesha bike yangu kali buda.
Bugatti.
Bugatti. Veyron.
Hmm?
Veyron.
Mtatii Bugatti.
Hiyo ndo kulocalize.
Mbona hizi vitu hazi exist anymore?
Huwezi niambia Snyder yenyewe tusema kweli nanunua smoky 40 bob. Smoky pasua.
Kuna place hadi ni 50 bob, Charlene.
Really? Really? Really?
Alafu bado akona audacity ya kuja kwa super kuadvertise.
It's inafaa kwa design hata what I think works, yeah. Kunafaa hata kuwa na association ya watu wanauza smokies one, si ndio?
Yeah.
Wameenda hata Farmers Choice wakashocheki kama mtatuzia na hiyo bei, reduce unono wa smoky.
Hata Charlene, achana na hiyo. Hiyo ni too extreme. Hiyo ni too much. What you need to do, I know everywhere. Mimi nimesoma Kimilili in Mount Elgon and Kamusinga we had pigs for days. Unanipata? Every local economy has a pig farmer.
Yes.
That pig farmer should know how to value add the pork, not to just slaughter pork and sell the meat.
Can make sausages. Yes. Amen. Amen.
Fuck you going to a company and telling them what to do.
Vichinjio, vichinjio, huwezi kuona make two beef, huwezi kuona unauza tu nyama.
It's so sad. We always want to need, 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 need someone.
Tumekuwa watu wa serikali saidia, serikali saidia, serikali.
Yeah, it's actually that statement. We need someone to fuel you, to make you feel triggered, to wake up and do something.
Case and point, Snyder, yeah? Place kama Bama, you should have a place where you can just get beef sausages. Because kuna beef.
Juu kuna beef everywhere.
Kuna beef.
Yes.
Kia Michael na expect naweza pata goat
Oh my God.
Goat.
sausages. Kuna goat.
Hata lamb. Vile mnasemanga lamb ni expensive, sijui nini.
So, by the way, kama haujaona business opportunities kwa hii pod, shauri yako.
Hata watoto wa ushago hawafai kwa wanashangaa kuona sausages. If anything wanafaa kwa wamezikula kabisa chicken sausages,
Ndio maana kwa unemployed youth tunasemanga,
Yeah, by the way, juu hao ndo wako karibu na vichinjio.
nini.
ndio maana tunasemanga kwa unemployed youth, an unemployed youth is unemployed youth.
Yes. Unemployed youth, yeah.
Unanipata? Unafaa uone hiyo value hapo hivyo. Because everywhere.
There's value addition everywhere. That is what Kibe said, told us is the problem with Kenyans.
Yes. Ndio maana
It's not that Kenyans don't support Kenyans. There's just no value addition ama kujibrand.
That means you're not catering for people.
Hiyo ndio kitu alikuwa anamaanisha na Sonko.
You're catering for certain people who are not even affording this.
Au value add kwa anything.
Na by the way, kama wewe uko out there unajua any local product, be it art, be it mkate,
It's so sad.
We ni farmer, unapikanga.
be it anything. Kuna buda utembeanga pale Doni Shopping Center saa ya maded mfupi, yote tembeanga na mascones za yellow. I've seen that nigga since I was a kid. Mimi nimesoma Dono Primary pia. I've seen that nigga na uvanga kofia. He's an old baba. That guy sells his scones. That is his scones. Unanipata? That was, you know, tunasema scones kwa super by the way ni one kitu.
Hata stop and snack.
Lakini scones za huo msee zinaanga 60 bob, 70 bob. Yes, that's what I'm saying. Hadi bakeries, ukienda kubuy mkate kwa bakery pale Fedha or anywhere Paipu or Kayole, it's actually 40 bob or 50 bob.
Yeah.
But mkate saizi ni pesa ngapi?
I want to challenge myself and Snyder, if you want to join this challenge.
Actually, Carrefour is the only supermarket having bread that is affordable, and it's their bread.
Yes.
It's not bread from like Superloaf.
Mimi naji-challenge on Ibada Podcast. I want to look for a primary school and get permission. I want to sell kids samosas za 5 bob. Haijalishi ka iko na nyama, waru ama ndengu.
Yeah. It's 5 bob.
Kitambo it didn't matter. It was 5 bob.
Yeah.
Samosa au samosa.
It was 5 bob.
Na preference ilikuwa inakuja na watu wenye, mimi sitaki tu nyama, mimi sitaki tu dengu, nataka waru.
Yes. Nataka kama mimi, I preferred waru, I can tell you for free.
Yeah, I may love waru pia.
Mi nilikuwa napenda samosa ya
Even me, I like waru and nyama.
Na kuna watu wa ndengu.
waru. Na kuna watu wa ndengu in the same breath. Na hivyo hivyo ndo nasema let's localize our shits.
Ndio, jio ndio inafanya watu wanakuwa na pressure ya kuchukua nyama ya dogi kuweka kwa samosa, ati juu nyama ya samosa ama samosa za nyama ni overvalued.
Ni more expensive. But why are we doing that?
Eh? Mpaka Mungu aliwaambia
Hebu imagine tunaweka nyama za paka kwa mtura.
tukoroisa tunakutoa nyama ya dogi sambu, dogi sambu akiwa nali?
Dogi sambu.
Dogi sambu, dogi sambu. Unalipata? Wako wakiwa na nani Saboy wanasema hivyo, as in because imekuwa hivyo, kuna pressure ya ati ina iko overvalued. Aya, saizi vile kweli zilikam zikafanywa, kuna overvaluing. Aya, Worldcoin imekuja. Tuna ufala, tuna ufala.
And like I'd want to make ice cream, Design hadi mtoto
Me, by the way, don't overprice anything for me kwa sababu ukikuja Shona Gang ama Barbados, everything is affordable.
inafaa
No.
Aya.
Snyder, hadi una make ice cream to a point of mama ako tu na 10 bob for mtoto wake, afai kukosa ice cream.
Yeah, anaweza
Aya, for this to even, for this to To even work, we need to drop some shadiness as Kenyans.
We should make these things. Yeah.
Some shadiness of just levels.
Kutaka kukulia sana.
Na pia levels.
Kutaka
Ati
Pia kupata
sijui.
Jushalin ni morio wangu, ndamuzia so.
No, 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 no.
Snai simjui, ndamuzia so mbili.
so mbili.
Aya, nani?
Price ni price. Even price inafaa kwa ka price ya super. Kwani unaendanga super kubargain?
Na inafaa
Hebu imagine
Hata kawa wase wa super, imagine watu wa Naivas wananijua as much. Naivas Eastgate, big up guys.
another case in point, ice cream truck za majuu. Like mtu anaweza enda hapo na buy watoto wote ice cream, not because it's expensive, because it's a dollar. It's just a dollar.
And there's ice cream that is affordable.
Yeah, yes.
Of course, there's one that unaweza skupiwa for more than a dollar.
But one scoop is a dollar.
is a dollar. There's a standard.
That means every kid in the block can get
As in, what you're
Yeah.
ice cream.
saying is if any ice cream truck appears, it's a dollar.
Yes.
Yeah.
Sasa nasema in the same breath.
Ukitaka extra ndio pesa
Tuongeza.
Sasa
inaongezeka.
Aya,
imagine ati huku unapatia a mom of 5 an option to just give you 200 bob for all her kids to get ice cream. Na hivyo ndo unafaa kulocalize, hivyo ndo unafaa kulocalize nini as in businesses zako.
Unadhulumu huyo mama.
Aya, big up Naivas Eastgate, kunasemaje?
Yes.
They've known me since I was in high school. Na hakuna siku utaenda huko ati ukatiwe price juu anakujua. All the people who are till, whether ni kwa alcohol, kwa electronics, wapi, they all know me.
But unajua hapo supermarket.
But as in, act like this is a supermarket.
Hapa hawezi kukatia price.
Kwa sababu ukiingia kwa super, kuna small size to the large size.
So nataka watu katika supermarket.
Yes, just cater for everyone. Imagine that is the only place. Look, kama supermarkets don't close easily.
And if you can't create sizes, mimi nasema wewe unafaa kuwa na akili ya kujua your target market. And your target market should dictate your do unalipa. Mokoroto akimake ice, madha yetu akimake ice ilikuwa anajua by then anaenda kuuzia watoto wa public school, so watoto ati wa ni private.
Yeah.
So in a public school hawezi expect mtoto ati akuwe na more than sijui do ngapi. Umsa anapoatiwa 20 bob ya break.
But me I'm saying, mi nasema tunafaa kuwa wa ethical design, haifai kumata.
Utapitwa kila siku hapo na hizo vitu zako. Yeah.
Nini kumata? Kumata nini?
Ati niko nimeenda birthday ya mtoi kile ama Buru ama Umo.
Hiyo naye tukue realistic, tusikue wishful. Hiyo ni realistically, kama mko na mko esto ya madonga, mtakuwa na bouncing castle hapo nje siku ya nini birthday. Lakini kama mko esto ya magrinder, esto ya huku hivi Huruma wapi ama Umo, nyinyi obviously birthday yenu ni keki ndio the highlight. Unanipata? Si bouncing castle.
But then again, what Charlene is saying is, kama mtu
Tukubali tu levels. Hiyo ni levels.
Nasema
anataka kuhire hii bouncing castle, anaweza ambiwa, unaona huyu mtu wa huku anaweza sema they can afford 2000 for a bouncing castle on that day.
Sasa bana.
Mtu wa huku kwengine aseme, kwa sababu sizes of bouncing castles are actually the difference.
Hatuwezi kuwa wishful. But kuna standard. As in, kama hizi afford even the cheapest bouncing castle, kubali tu.
No, you should be able to render this service. That's what I'm saying.
Ngoja, ngoja, niulize swali.
Don't choose where the profit is coming from.
Niulize swali. Mumeiona? Hapana, kuna choice. Kuna choice ya pia mwenyewe, ndo nasema mwenye ana ganji anafaa kujua hii si level yangu, be okay with it. Si ati ni kukufia hapa, it's not a cross of dying on.
oh, ita depend pia na some goods.
Na levels, yeah, some goods, yeah.
Some goods will depend.
I can't expect a Toyota owner to be competing with the Mercedes owner.
Yeah.
You can't afford the same car.
Yes.
Unanipata?
But mi nasema tu, kuna certain classes of goods I feel should just be made accessible to at
Cater for everyone.
And those are the basic goods.
least everyone.
Naweza sema, we can only stop at food, shelter and clothing.
Yes. Yeah.
We cannot go past that. Anything past that is luxury.
Luxury doesn't count.
A luxury is a matter of uki afford, we fika bei. Ka una afford by the way ni kupanda double M, panda double M. Ka una ganji, tembea mpaka Mdhuru upande outreach, brother. Hatuliambiwa na Khaligraph kwa nganya hivyo. Ka una ganji usipambane tao.
This is crazy.
Enda OTC.
Hata kitambo nganya ikiwa mpya mpya on the first very days, watu wenye wanajua wata afford, the nganya used to be free for that route.
No, actually, no,
Waingie waenjoy your mat.
Oh, hakuna free.
no,
You
Franco, Crunch
no, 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 no.
have to do something.
was free.
It was free for the first day of introduction. That's what they do.
Not like 1-2 days.
No. Even Super Metro does that to date.
You guys, wacheni tu
Sindio?
Yeah.
niwaambie watu wa nganya, mnafaa kukuwa na wiki moja ya
Hapana.
When they are launching in
Snai,
kuweka nganya kwa
a new
actually,
barabara.
route, they charge free.
Not ati it's free free, but it should have a subsidized standard price for that.
do you know why? Nikuexplain here. Nikuexplain here. Nikuexplain here. You can't be wishful na msee amekelea 1.5 million kwa inganya kwa inganya. Sikiza, sikiza, tukue realistic.
But then Franco, it's not ati something complete.
Actually, mimi nimekuwa donda. Naweza kushow pressure ya kufanya kazi kwa nganya Snyder ni more than hii gari ingine. Heri ni kwa gari ingine all day. Hata na mziki gari najivuta juu mwenyewe gari ashalipa loan na ana pressure.
But nganya, Snyder, msa ameomba loan nini ni 1.5 million ndio nganya ikuwe hapa saizi na hizi ma TV zote. Sasa sikiza, sikiza, sikiza. There is a race to paying that loan ndio isi accrue. So unaelewa, Shalin?
Yeah.
Kuna interest rates. Kuna race tuko on kama the crew. Mpaka kila siku tunaambiwa sikiza, sikiza, sikia, sikia, target ya nganya unasikianga ni 30K, 25K, 20K.
I understand, Franco.
Target ya kagari ka nini ka moshogi yaka 6K, 7K. Wako comfortable, hata wanaweza amua tukabebe 20 bob pale, tusiingie kwa shimo leo, twende huku leo.
Okay, ni sawa, but what I'm saying is
Not much value is attached.
Yeah, not much values are attached. Maana kwa nasema hata nikaanza busy ya mat mimi, sitabuy mat mpya. Mat mpya ni loan. Very few people in Kenya own matatus on their money. Mi naweza kushow nimekuwa kwa barabara.
But then Franco, siku 3 haitafanya ati hauta make hii do.
Unajua ubaya nini, Snyder, eh? Kuna kitu inaitwa wear and tear. Some resources, some sources of production are subject to wear and tear. For example, machines kama computers, gari. The more iko kwa barabara, the more inachapa. So we'd rather
But it's just like 2 days. That's what I'm saying.
Ah, ni sawa. As in, hata Super Metro, and it's a whole company, can't do a promo for a whole week.
Hawana manganya. They have branded buses.
Yo, lakini hizo basi ni mpya. Point yangu ni gari ikiwa mpya, hata kama ni nganya or not, kuna some cost imeundergoiwa yenye ni loan na pia lump sum ya msee inafaa irudi kwa mfuko. Anafaa break even.
That's being mean.
Si being mean, ni the capitalistic way of life. Hatuwezi kuwa wishful.
So that is how CSR is done. Like nini?
CSR is done actually with people who have, unashika vile Naivas imefungulia Quickmart inaweza fungulia watu wa gate ya mbele na nyuma waweze pita.
Actually, industry, if anything, industry ya mat imeelewa kulocalize.
CSR needs is what? Yes.
Ndo maana unaweza pata actually kuna mat ya doni ya 30 bob.
Mi naweza wa thank. Yes.
Ukienda Muthurwa.
Actually ndo maana nimekurefer tu ngoma ya nganya.
But ukienda kwa Embassava ni 80 bob.
Exactly, that is the selling factor. Si ati nikienda kwa Embassava.
Actually kuna Embassava ya OTC, kuna Embassava ya pale hivyo tao ndani, kuna Embassava ya Muthurwa. Hata Khaligraph aliwaambia kwa nganya, sikiza nganya poa kimba na Tunji anakuambia usibishane na wasee kwa hizi mamati za nini nini utapigwa. Ati mati ya buru unabishana na watu, ati unataka kuwaambia watu ati wanakulipisha. They even do bubu game for that.
Mati ya buru unataka kulipa mbao. Hakuna mbao.
Hauwezi. Hata chuani ni ngori. Lazima
Mbao labda kama umepandia study.
I'm just saying for the first days,
Study.
Aya, Ronga.
kama ni nganya.
Ronga.
Yeah.
Ronga kuna hizi mabasi na kuna hizi manganya. Ka ufiki bei ya 100 na 150 bro, we panda moshogi.
It's every route. Hata Kasa kuna Nakaski na kuna MSL.
Yes.
Na Expresso.
Nganya is not MSL.
Hata Kayole kuna kina pinpoint zile za kina na kuna forward.
Na kuna Muisako. Na forward.
What I'm saying is, if you are doing CSR for the first two, I feel like you will even earn more by subsidizing the price because this thing is new and you want to introduce it in the market.
Yeah.
Hata hiyo siku moja yenye na feel sitaki kulipa hii 150 nikienda Rongai, nitailipa tu.
CSR may make sense, Snyder, acha nikuambie.
Those 2 days won't make you lag behind on paying this loan.
Ndio maana nimekuambia CSR
If anything, uta make more money by subsidizing the price for just those 2 days.
CSR can't work for a small business. CSR works for a corporation. Ndio maana nimekuambia Naivas, Quickmart, they can open gates for you to pass even with your cars, to park at night because
Yeah.
Sasa,
hawago at a loss.
I feel like that is the only prompt I can give you to feel like you can take this matatu.
what can happen, Snyder? Let me tell you how CSR can work. Matatu Owners Association can decide today we are cleaning roads. That's as far as CSR can go.
Yes, that's CSR. I take away anything from them.
Okay.
CSR needs to be, you know, CSR inamaanisha
That's how CSR is.
But if the matatu is new, I feel like those first 2 days, just give people a free ride.
corporate, skiza. Inamaanisha corporate social responsibility.
Yeah.
You are stepping away from your profit making to me to be responsible socially. Haimaanishi una take away money ungekuwa una make. Unanipata?
But that is not taking away, Franco. What I'm saying is it should be subsidized. So, kama tuendanga Rongai na 150, those 2 first days of this matatu on the road, watu wanaweza lipa so.
Business can't work like that.
Oh, with things of wear and tear. Unajua sasa Kenya amesema amekwambia aje actually kuclean barabara ni effort yangu.
Yeah.
Unanipata? Nda clean na kesho ndalala niamke nikiwa na nguvu, si ndio? But gari yangu ikipiga wear and tear, mileage ikichapa, hairudishwangi Snyder nyuma. Hapana, mileage hairudishwangi nyuma. Ukweli ni ukweli, acha nikwambie tu.
And then fuel is also a cost.
Fucking expensive right now. Unanipata?
I feel like you just carry more people, have more trips, kwa sababu
It used to be fun kitambo kwanza pia juu sisi tulikuwa na matu kwa hivyo number 9 tukiwa watoi. Kitambo mats hazikuwa mingi, unaniget?
yeah.
So inge make sense kukuwa na hiyo CSR. Kwa hata matatu si mingi. So unajipromote ndo sasa unasema kwa sasa unasema ati nangoja mat fulani. Hiyo kitu iliisha hata. Kitu tu ngoja wewe umesikia mtu
People don't do that. Na vile naona manganya huku nje za Expresso.
people never do that. Ukiona mtu ako na hiyo time ya kwenda kusoma matawati angoje nganya yake, yako na time.
You all have lost the culture.
Culture ni the matatu, unanipata? Culture Ndio nakwambia the matatu itself, it's a walking disco.
So even the hype that comes with the matatu is just
That's what hata watu report, watu nini wasoma juu. It's a walking disco. They've never seen a walking disco in the world.
You have it right here.
Yeah. So hapo hivyo mimi naweza watetea because imagine hadi hiyo ngoma kukua on Snyder. Hizo maspika zinaruka.
Okay, I understand. But imagine maybe if I'm to like launch a matatu kwa barabara, the first 2 days will be free. Okay, not free in that manner.
Yeah.
What I'm saying, see, no, nakwambia subsidize feels free.
Hadi Sonko alijaribu.
But my point was
Nikaa watu wa 999.
Sonko alijaribu. Sonko alijaribu akashindwa.
on value addition.
Yeah.
Value addition na mean kama umekuwa unauza smoky, si expect umekuwa tu unauzanga tu smoky tu na kachumbari, my friend. Si hata uko umelearn kumake other things na hizi smoky, uko umelearn hata kumake kachumbari other different ways, umetumikia hata
Yes.
Thanks, thanks.
masauce, umetumikia ukwaju, umetumikia nini.
The same way pia hiyo industry ya matatu ilifika point watu wakaanza kupiga masafa. Unanipata?
Yes, that's value addition now, yeah.
Value addition. Si lazima ni stick to my route, naweza amua, naweza go private.
Yes.
Yeah, hadi matatu whatever hiyo unaonanga Instagram, this matwana.
Matwana.
You can actually use them to book the nganya of your choice for the actual hours you want with the whole crew. Nyi mnapati tu hapo kama crew yako ndani ya hiyo gari. Now everything is catered for, mko na everything.
In kureciprocate, gava pia inafaa ikubali value addition. Ndo mtu alikuwa anasema kama hizi illegal brews, instead of shunning them, encourage them to brand, be standardized.
Yeah.
That is how they'll even make items that are, unajua, up to par.
Unacheki? Yes, and make the standardization a bit eased.
Yeah.
Unanielewa? Oh, clearly kama watu wamekuwa na kunywa cham, it's safe for consumption. I can say that.
Yeah, we can package it.
Not everyone dies.
Mimi nimekunywa Muratina actively and I love, love it.
Muratina does not kill anyone. Busa haiui anyone. So it means you can give these people certification, not even hata to brand wakuweke kwa chupa, just even to exist as a business.
Yeah. Hata busa nimekunywa.
Rather than fighting them.
Rather than fighting. No, una fight kitu.
Because imagine the people who actually take this local brew. So ati, yeah.
Chang'aa kama watu wameamua kuifanya thing, let's make it a local brewery.
Na pia
Brew.
Kwa homestead ya Wanga until today they just drink cham.
it holds our brew.
It's just like that. That's why I went to drink my first cham.
Yes, sema hivyo serikali waende huko.
Wanaenda kufanya nini? It is traditional.
Ama tukujiwe na, the
Nani?
Iko kwa museum.
Alps. Wala wanakujanga kukwambia, oh.
Sisi tuwezi kuji.
It is in the museum. It's traditional. Why are you trying to bar us from even being traditionally alive? What the fuck?
Yeah, it's because they don't want you to be traditionally alive.
Kama vile watu walianza, they moved from
You won't take it from us?
The confusion.
selling vegetables to cutting up vegetables, wanakuzia a mix of vegetables.
That shit is not working, by the way.
That's
Let me just tell you.
come on, that's value addition.
No. It's not working all the time.
Nini yo? Nini yo?
If you're not consuming this immediately,
To chop, like if you have vegetables, to you chop up your vegetables and sell them as an assortment.
a mixed vegetable.
That's value addition also.
It's value addition.
It used to be value addition when, unaona, like those packages, kulikuwa na 30 bob, kulikuwa na 50 bob, but right now, all of them are going for 50, 70. Unajua, mumeenda, mumeenda.
Si
So hiyo
And then, okay, ni sawa, ni sawa, but there are people who are still not buying from you now kwa sababu economy may dictate.
economy ina dictate. Economy ina dictate.
sasa hivyo ndo pia nasema,
Sasa pia watu, unajua it's more expensive snai kubuy ati carrot kando, minji kando, French peas kando, then ukajimixie mwenyewe. Huyo mtu hata sasa afford hiyo kabisa.
yeah, you're better as being at 50.
Hata heri aongeze hiyo mbao akaka na buy 30 abuy hiyo achwani. Because unajua value addition ni Snyder? Ni niko na actually hii kitu, hii maji, niko na maji kwa borehole. But siwezi uza, sikiza, sikiza, sikiza.
But then they should not write it off at here 30 bob sasa it's non-existent.
Si inajua economic rudi chini itarudi chini.
Reduce the size. Mwambie huyu mtu
Hapana, hapana.
Value addition even means, unaona tuka bucha.
Hapana. Hata tina naeka haireduciwi.
Sorry for yawning on the mic, guys.
Unanipata? Tina naeka haireduciwi. Hauwezi mexpect reduce. Kwani hata atachukua tina na buy bado at that price aiweke halfway.
Economies of scale basically Snyder zinaweza kosa kumwallow.
Unaniget Snyder? Business, ungeenda business school ungepata
But
no.
yes, but yeah, because you have to see the practicality.
stress wewe. Ungepata stress. Yeah.
But then again, you can't just write it off for the people who will still consume.
Ni kama Shali.
Imagine huyu mtu
Unajua?
Actually, let me make Snyder understand.
bado ubaki na hizi food. In today's economy, bado unabaki na hii food.
Let me make Snyder understand. Snyder, wewe upika, si ndio?
Why don't you just sell it at that price?
Wewe upika, si ndio?
Yeah.
Unaweza pata dish yako hivi ya pilau ni so ama 150, si ndio? But with the economy hauwezi uza so at 150. Lakini hii container ya plastic inabaki 1, cover inabaki 2, spoon itabaki 3.
Yeah.
You'll still go under the cost you are going.
The packaging, the transport.
The packaging and everything. Plus kia the mchele, the vili, nya, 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 ndo upike mpaka hiyo gas nini, everything imepanda.
So selling it at 100 hai make sense anymore. It's either you are in business or out of business. So hapa hivi utajiambia, to be in business, I'd rather raise the price. To be out of business, I'd rather stop.
Sasa kama unabaki na hizi vitu and they're not, and they're perishable goods.
Like what I'm saying, Snyder, what I'm saying, to me, value addition should even start from, unacheki umse hata anauzia huu mama anaenda kuuza hizi carrot.
What you do is don't make too many.
Anafaa kuasha create kwanza hiyo value addition in the first place. Yeye mimi kama farmer ndo nafaa kuwa nimeproduce hizo vegetables na nimezi assort nikauzia huu mama 10 bob.
Yeah, see, now it needs to start from there, ndio pia sisi tuweze.
Ndo hata ni mualao yeye kwenda kuuza mbao kuuza hivyo ndo nasema value addition can't just
Yeah. Yeah.
Na ndo nimekwambia.
start from a point of chain ishabreak.
Na ndo naambia the economy now affects all that.
That's why nakwambia Charlene.
Yes, yes.
It affects from the planting to the produce to the harvesting to the way to the market.
No. Do you know why I'm fighting all this? Kwa sababu niko Kenya.
Distribution is a heavy factor.
You cannot, the same way I've been complaining. Ati things just rise.
No, no, Snai, Snai, wewe umekuwa Kenya, si ndio?
Things just rise in price.
Kumekuwa kukinyesha. Mukula veve, naweza sema veve hata kuna sahi kuwa.
Franco, vile tu she has said, our land is arable. You cannot be lazy and just wait for the rain.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
No, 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 no. No.
Snyder, mtu normal hana haizi jenga dam, haizi jenga dam.
Already afanyi hivyo.
So na tumesema hapa si wenyewe, hatuwezi depend ya serikali. So tuna go back to what is accessible to this person.
Basi we are just being lazy at the end of the day kwa sababu no.
No, it's not laziness. Look at it critically, Snyder.
Ni accessibility ya resources.
Ni accessibility ya a lot of things. Ufarmer una ask a lot from the farmer na yeye ana get little. Ana get little from the point of production even. Hata sikiza hiyo maji unasema ati kumenyesha na ati sasa ya kunyesha anasema hakuna maji.
That's why we should barter trade.
Yeye ana depend ya river.
Yeah.
Yeye depend dam. For even the dam to exist, lazima kukuwe na serikali imeweka dam. Unaelewa?
That's fucked up.
Stakeholders lazima waplay
Yes, waplay
That is
wote.
wote.
fucked up because you're wasting people's time and making them use things they don't have.
As in, consumer haezi kuwa wishful about producer na kuna even government na kuna all stakeholders need to come into play.
Pestel.
Yes.
Na pia wasipo inamaanisha we need to come together and be the stakeholders. Unanipata? Sema
That's what I'm saying, Franco. Why should we pay tax for all these people such that hii pack ya vegetable ikinifikia, it's no longer 30 bob, it's 100 bob. And that has been like in, it's not even at a long time, it's been in a few months.
yes. Yes.
That is not how goods should rise in price.
And it's wishful. It's wishful for us to even expect these people who are locally, mtu ako Kimilili, mtu ako Chwele, mtu ako huko Kirinyaga ndani ati ajue hii mambo yote.
Yeah.
It's wishful. They need to be civic educated. Or inaitwaje?
Kunafaa kuwa na hiyo civic education.
Wanafaa kuwa sensitized, wajue power wana hold.
Sasa sensitization uendelea hii country ni about political matters.
Politics.
That
Unanipata?
Can we start talking about other things?
is where we get it wrong.
Because mimi, by the way, when you ask me about politics, I have nothing to say.
That is where we get it wrong. Kuna so many other things.
Literally, usiwahi ni engage in such conversations. Juu mimi, I don't know whose manifesto is saying what.
Hata tuliambia Malcolm K hivyo. Tuliambia Malcolm K hivyo. Us, we are not even for Kenya Kwanza or Azimio. We don't even care.
Yes, it's not really about that.
I'm not even politically oriented.
We don't even care if your mother is the president. We want a working system and a structure.
System, yeah, that's all we are asking.
Yeah.
The people are constantly here working hard in Kenya. Mimi, the people are never foul the people. Our people are not lazy.
Yeah.
Our people are never and have never been lazy, Snyder.
Yeah.
Yeah. That is not a lie.
We work too hard.
Lazy, we are not.
We are not. The problem is the system and the structure is making the person look minute.
That's why ninasema, Franco, fuel imerise mara ngapi in the last 5 months? I think twice. Actually, in the last half year, twice. But huwezi niambia ati goods also are rising in prices like that. Pia nyinyi mna, you are pushing it too hard.
The people have no choice if the system and structures are fixing them to that corner.
Basi let's forgo the system and structure kwa sababu they are not
And the structures.
Yeah.
working literally.
We need to bomoa Kenya, tujenge Kenya mpya.
Tumemention so many business ideas hapa and literally hakuna mtu mwenye atakuwa kichwa ngumu kuanza.
Because essentially, unajua mtu anauza, take it like this, mtu anauzanga chipo for 100 bob, yeah?
Juu gava.
Supplier wake wa waru akishaanza kumwambia mafuta yangu imepanda na 20K. Na previously maybe nilikuwa natumia 15K. Hayatachukua hiyo burden ya 5K. Huu mtu ndo atachukua.
He has to put it somewhere.
Yeah.
Na huu mtu ameshaichukua, eventually the last burden of tax inaendanga kwa consumer. You always need to remind yourself that.
Kuna mtu mahali Kenya anacheza karata, anacheza karata.
So mafuta ikipanda, everything has to go up. What I'm saying is tunafaa kuwa tuna make local economies zenye zinaweza exist with or without That's kind of what I mean.
But sasa you see, hapo hatuna hiyo option ya without, hatuna hiyo option.
Zisikuwe dependent on We can't have, hivyo ndo nasema.
We can.
It's because no one wants to forgo this government, literally. Si ati Wakenya hawajui wanaweza.
Wengine hawajui. Ndo nakwambia the biggest percentage of Kenyans, ndio maana mimi na mention Chwele na achana na Nairobi, Mombasa na Nakuru, achana na Mambulena.
Are not aware of the power they hold.
Oh, the big majority don't know what the power they wanashikilia. Siku ile watajua Snyder, kutakuwa na tour ya Khaligraph Jones in Chwele.
As voters.
Kutakuwa na tour ya nani, ya Nyashinski, not in Eldoret, in Kapsabet. Unanipata?
Yeah.
Ino tunasema.
Because mimi I can get shocked at the fact that kuna mtu hii Kenya anajiita celeb na uko broke.
Wacha nikwambie, Snyder.
And there are all these places you can go.
Let me say this.
Uko na time ya kuget watu arrested.
Let me say this. Let me say this.
God damn.
This is where I blame the government. The reason I blame the government is they tend to be a unanimous factor. Like nyi mkisema leo ikue, itakuwa. Mkisema isikue, haitakuwa.
We should shun them.
But we cannot blame them to a point of kuja kuensure ati person to person tuna relate.
Tume lose the touch. Eh.
Unanielewa? Hapo siwezi blame gava. Hapo it's really down to
We need to just cultivate it
But you see, Charlene, the worst
yes.
again.
part is your political orientation is the one that even begins all this.
But you see, the social dictates
Hapana. Yes.
Or even
the political.
Yes and no. Kwa sababu that only says
Yes.
Wakenya wana basing things on such things.
Snai, everyone has a past, but everyone still has a chance for a future. Everyone. We mwenyewe unaweza amua leo tu, nimesikiza baba sana ni sawa, nimesikiza Ruto sana ni sawa, nimesikiza Uhuru sana ni sawa, nimesikiza MP wangu ni sawa, but mbona nisijisikize? Na kesho uamke uanze kujisikiza na usikize mwenzako. Unanipata? You can always learn to cultivate. You're not gone unless you are dead.
Yeah.
Bora umeamka kila siku, kuna chance ya kucultivate kitu upya. Ndio maana uliambiwa na Charlene, hata for people in relationships to say you can't master love. There's nothing like mastering love.
Yeah, there's no manual to having it.
Every day you wake up and decide
You are learning about it.
You deal it.
and choose to be in love and decide to be.
Be there.
No, nakwambia every Kenyan must every day wake up and choose to be a Kenyan, choose to be a responsible Kenyan kabisa.
By the way, let me tell you what I noticed even in Cote d'Ivoire. Me, I've always thought, hata nilikuwa naambia Frankie, when you hear of these countries, you immediately think, they are more third world than us. And if you don't think that, you're pretending. Because I think that.
Me, I feel like West Africa should be more developed than us, but I feel like we're just on the same level.
Like, I'd be honest, ukiniambia umetoka Congo, I don't expect you are more developed than Nairobi.
Kwa sababu hizo mamovie.
Okay, not more than Nairobi.
I don't expect.
Kwanza hizo mamovie si uonanga.
Unacheki?
They got some village shit going on.
But acha nikushow, ukicheki maqueens za Cote d'Ivoire, their market is super clean. Ask Frankie, like, hadi mtu anapika kitu unaweza ita mtura hapa kwetu.
Baba nchafu.
Ni wasafi.
There's a woman alishuka mahali gari mahali uliniita nikaona.
We don't have social responsibility.
Akabuy tu some kuku. Huyo mama anapika mix ya kuku, mayai, nini with some onions.
Anakuwekea tu kwa ban.
Na alipikia mtaa, unaweza cheki ni sinia bigi amefunikia tu na akona buns hapo kando.
We'll show you this video, yeah?
Anakuwekea tu kwa ban hapo teketeke na unadishi na ni safe na ni clean.
Market yao ni safi. Nikafikiria place kama Muthurwa, kama Marikiti. Unacheki, sorry, sorry, sorry. Place kama Muthurwa, Marikiti ni kuchafu. But gava, sincerely Snyder, how much can they do? Na wewe na mtu mko next wewe ndo mnauzanga hapo daily.
Simlipe tu takataka. Na ichukuliwe na watu wanachukua takataka, ama you just know how you're going to do this whole place ikuwe clean.
Unanielewa? Na apart from kulipa,
Na pia mnaweza fagia.
yes.
Si lazima mlipane.
Hivyo ndo nasema. Stop always
As you know where to take your
That's
waiting for
trash.
what I've told you.
someone to pick up the weight.
CSR is you stepping away from making money for 2 minutes, not ati itakuuma wewe kwa bizi yako.
But Kenyans don't even have that responsibility for themselves. How will they even start having responsibility for each
That's why
That's why I'm saying it should start.
other?
Hatuwezi hold gava 100%
Wake up
Because kama hapo Doni, by the way, mahoteli zote ziko from Caltex to Naivas, hapo Keto Cafe.
accountable.
You guys, I don't want you to not be there, but you need to stop blocking the drainage.
Na it's not only Doni, hata Ruai market watu tupa tu takataka
Yeah.
Guys, just be responsible.
ndani ya drainage.
Ni nini mbaya? Si una make do hapo? Ni nini?
Moje.
That's what I'm saying. Kenyans need to already have collective responsibility mentality.
There's no social responsibility. People are used to telling the government to do these things for them.
Mentality.
For them, and that needs to stop.
Yes.
Hiyo si kazi ya gava.
Because they are not doing it for them. They're collecting your money and not doing anything for you.
Hii kitu ilianza from ulikuwa unaingianga washroom, like kwanza shule unapata team watu wamechora maps kwa wall.
Na pupu.
Na pupu.
Why are you doing that?
Yo, I'm just like, what is wrong with you?
Ulishikaje pupu yako tuanzie hapo?
What honestly is wrong with you?
Upigwe ngoto. Upigwe ngoto. Pa, pa, pa. Like, wewe huoni ni disgusting kufanya hivyo na pupu yako? Like, if you're listening to this, by the way, whichever day unawazaliwa, ama utakuwa unazaliwa upya, unaamka unaona unataka kuzaliwa upya.
And you ever did that?
By the way, amka, it doesn't matter kama ulido hiyo mambo. That's your past.
Yeah.
You have now a chance to forge a new future, a great one, and a one that's sensible.
Yeah. Right.
Will not judge you because of that. It's creepy and mad, ambiguous for you to do that to your poop, but
Yeah. Collective responsibility. Kama unaweza avoid kulitter, avoid kulitter. You don't really need to do these things.
yeah.
Yeah.
Anyway, ubongo inafaa itingizwe na tukuwe na bongo za biashara.
Okay, mwamke, mwamke.
Yes, sir. We've gone for an hour.
Yeah, shukran. Hiyo shtundu imekuwa blunt.
Basically, yeah.
Shukran, inshallah.
Bye.
See ya.